Okay, bana, mambo vipi? Karibu tena Uhalisia TV. TV inayokupa stories za uhakika, mada zinazoendelea hivi karibuni. Bana, story inayoendelea hivi sasa ni kuhusiana na Nuh Mziwanda, kitu alichoweza kuibua. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nuh Mziwanda amezua gumzo mtandaoni baada ya kutoa kauli tata kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika ujumbe huo aliwataka wazazi wake na ndugu zake kutojihusisha na masuala yake hata katika kifo chake, akisisitiza kuwa anapendelea kuzikwa na serikali badala ya familia yake. Hata hivyo, hakueleza wazi sababu ya uamuzi huu, na hatua hiyo imeibua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki na jamii kwa ujumla. Wengi wakifikiria labda ni kiki, labda kuna mziki unakuja, lakini wengine wakichukulia kwa undani zaidi. Lakini tukumbuke kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Nuh Mziwanda kuzungumzia changamoto zinazohusiana na familia yake. Ukikumbuka mnamo mwaka 2017 alieleza kuwa kuvunjika kwa uhusiano wake na aliyekuwa mpenzi wake Shilole kulitokana na shinikizo kutoka kwa wazazi wa Shilole na sio ugomvi kati yao wawili. Alisema wahusika ni wazazi wake ambaye yeye aliamua kuwasikiliza wazazi wake kwa kuolewa na mtu mwingine na hatukuwa na ugomvi wowote. Kwa hiyo hii imeibua mjadala. Ukiangalia kwa upande wa Instagram watu wengi wamecomment, wengi wakiwa wanafikiria vitu tofauti tofauti, lakini hatujapata jibu kamili labda alimaanisha nini, lakini tunazidi kufuatilia, labda kuna kitu labda kimelengwa. Na ukitaka kuzidi kupata story hizi basi usisahau kusubscribe Uhalisia TV ili tuweze kukuupdate kile kitakachoendelea.